Mtoto wa jinsia ya kiume akionekana kuachwa nyuma. Mkewe naibu rais Mchungaji Dorcas Rigathi Gachagua ameweka wazi kwamba yuko ange kupigania mtoto huyu, kwani ndiye nguzo muhimu hasa katika masuala yanayokuza jamii, hivyo ni vyema kumpigania na kumpea ushauri nasaha.
Many of us know I have already spoken many times concerning this boy child who is my seed carrier, and I said I will not stop talking about him. Because when you address the problem of this boy child, and I've told many people, the problems that we are having can only be solved by being able to bring a boy child back to his dreams and to his vision, to validate the way they live and making sure that they are being treated on equal platform with the girl child. And I
Imebainika kuwa wakati mtoto huyu anapoendelea kupuuzwa ndivyo anapata nafasi ya kujitosa katika maovu yakiwemo utumizi wa mihadarati na madawa ya kulevya, yakichangia pakubwa kudunisha mafanikio yake na hali yake ya kimaisha.
Many of those who have been in drugs, they are in our communities, they are in our wards, they are in our villages, and in every place you go, you are going to find a clergy. And I believe that when you pray and also speak to our children, the things will change. And that is why we are called to do this. In our country, families are breaking, they are separating, and the divorce rate is on record high. The gender-based violence is now a common occurrence.
Aidha, Dorcas ameweka wazi kuwa serikali inaendelea kueneza vita kali dhidi ya uraibu wa mihadarati tangia kuingia madarakani, akiwasihi viongozi hawa kushirikiana nao ili kudidimiza na kuokoa kizazi hiki tegemezi siku za usoni.
And you have seen the president and the deputy president and the CS also pronounce themselves on the war against drugs. So I think we have actually made some big progress, but I believe that every time you do something, you must pull up yourselves and continue to do some evaluation to see where we are going. One of the areas you'll find is if you go to some of the counties where you used to find young men dirty and lying on the road, now we don't find that one as much. And that tells me there is an indication that this war is being fought, and we pray that we are going to win. The other
Amezungumza haya katika chuo kikuu cha Machakos wakati wa mkutano na wanafunzi na pia viongozi wa kidini. Fredrick Wambua, Undugu TV.